Dua zenu Waislamu, inshallah tunaingia kwenye shughuli ya Allah. Tunaomba dua zenu kote Waislamu ulimwengu mzima, tunaomba dua zenu inshallah, mambo yafanyike vizuri inshallah.
Naam. Mambo yakafanyike vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah salawatullahi wasalamu alaihi. Na ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi mimi naitwa Ustadhi Abdalla Shiba Wendo, imamu msaidizi wa msikiti wa Ukonga Magereza, lakini pia ni imamu wa kata Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata ya Ukonga. Kwa ujio huu wa viongozi wetu wa Kiislamu ambao wanaelekea katika kufanya muadhara mtukufu katika kanisa la Sabato leo hii ukiongozwa na Dr. Mazinge. Kwa ufupi sisi tunashukuru sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu jambo hili lifanyike kwa amani na utulivu ili tuweze kuendelea kutangaza Uislamu pale haki inapokuwa inahitajika kutangazwa basi iweze kusimama. Nawakaribisha sana katika eneo hili, nawatakia kikao kizuri. Mwenyezi Mungu alete amani na utulivu ili tuweze kupata mafanikio duniani na akhera. Biidhnillah, Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Watukufu Waislamu wa dunia nzima, leo ndio shughuli yetu. Tunaingia hapa, tuko msikitini, lakini tutazunguka nyuma hapa kuna kanisa kubwa Sabato kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Allah. Kwa hiyo tunaomba dua zenu. Tunaomba dua zenu kwa sababu tunaingia kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mungu alivyosema, waiteni watu kwa hekima mueleze. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume, nifikishieni lao aya moja. Kwa na sisi tunakwenda hapo, lakini tunaomba dua zenu, na sisi sote tunatawakal kwa Allah. Na inshallah kama Mwenyezi Mungu aliposema, wakul jaa al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka. Kwa hiyo tunaomba dua zenu inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ali Muhammad Shatiri, mimi ambaye ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia katika siku ya leo mimi ndiye nitakayekuwa mwenyekiti katika upande wa Waislamu. Na ninachosisitiza ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo, ni miongoni katika siku adhimu kabisa. Ewe Muislamu popote ulipo, naomba ufuatilie mjadala huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya faida yako na kizazi chako, kwa sababu haya yanayokwenda kufanyika leo ni historia katika dini yetu na hususan katika ardhi hii ya Tanzania, kwenda kushuhudia kwamba mjadala mkubwa kabisa wa dini ya Kiislamu ukiwa unafanyika katika kanisa la Seventh Day Adventist wa Sabato katika mji huu wa Ukonga. Kwa hiyo wake kwa waume popote mlipo, naomba mtufuatilie kupitia online hii ya Saimu Gwao ili tuweze kuwa pamoja inshallah biidhnillahil karim, na tunahitaji dua zenu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ushindi, kwa sababu bila nguvu zake yeye hakuna kitakachoweza. Labda kama una lolote la kuweza kuzungumza, Sheikh Mbogo, ambaye wewe ni miongoni katika wahadhiri ambao Mwenyezi Mungu akijalia mtakuwa ni wenye kufikisha katika chochote, unazungumzia vipi mtazamo wako katika mjadala huu ambao tunakwenda nao takriban muda mchache unaokuja?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, kiongozi wangu ananiuliza kuhusu swala la mdahalo huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ametutaka tuwaite watu, lakini bahati nzuri tumeitwa sisi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balighu annu walau aya, nifikishieni ujumbe walau aya moja. Sasa aya yenyewe pia kuifikisha kuna ujuzi wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zetu katika Adam wa Sabato wametuita kwa ajili ya kufanya mjadala, na hapa tuko katika mazingira ya kuelekea sasa katika huo mjadala. Kwa hiyo si tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuyafikisha maneno mazuri ambayo pia yatakuwa yanawavutia wenzetu wafahamu ukweli kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Naam.
Inshallah, nashukuru sana. Vile vile hapa katika sehemu hii tunaye Sheikh Pilingu. Napenda kumwachia microphone hii ili apate kuendelea na utaratibu. Dr. Pilingu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Saimu Gwao TV. Wakati tunawaletea moja kwa moja jambo hili lililotokea hapa, ni kongamano kubwa la debate ambalo litakuwa linafanyika leo katika ukumbi katika kanisa la Wasabato, na Waislamu wengi wanamiminika. Hamze hapa tukiwa katika watazamaji wanakutazama katika TV sasa hivi katika Saimu Gwao TV na Masjidi Mtoro Online TV. Nilipenda kujua wewe leo jambo hilo fanyika hapa, watu wanamiminika wengi na wewe ukiwemo. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Said bin Rashid Rashid bin Hussein Nyoni,
Mashaallah. Unaishi wapi?
Magomeni.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa jambo gani?
Nimekuja hapa, kikubwa kilichonipendeza Juu jambo la dini.
Sawa sawa.
Juu ya jambo la dini, Mungu katuleta katika dunia hii ili tufuate dini.
Asante sana.
Barakatu. Unaouona huu ni msafara wa wahadhiri wa dini ya Kiislamu wanaotokana na umoja wa wahadhiri wa Kiislamu unaoitwa UWAKTA. Hapo unapotuona ndio tunaelekea kwenye ukumbi wa kanisa ambapo itafanyika leo hii debate kubwa ya kimataifa yenye kichwa chenye mada mbili. Mada ya kwanza, ipi dini ya manabii na mitume? Kwa tafsiri hasa manake ipi dini ya kweli. Lakini mada ya pili itahusu msalaba, kama ambavyo wao wanaamini kwamba Yesu alikufa na siku ya tatu akawa ni mwenye kufufuka, na kwa kifo cha Yesu ndio ukombozi wao. Manake wao wafanye wanaoyafanya kisha wakombolewe kupitia kifo cha Nabii Isa alayhi salamu, ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie. Kwa hiyo leo tunaenda kudhihirisha ukweli wa Qur'an, ukweli wa Mtume, ukweli wa mafundisho ya Kiislamu. Muhimu kwenu nyie Waislamu ni kutuombea dua, tuombea dua, maana tunaenda kutetea imani yetu inshallah, lakini kwa dalili zilizo wazi ndani ya vitabu viwili, kwa maana kitabu chao wanachokiamini ambayo ni Torati, Zaburi na Injili, kwa ujumla inaitwa Biblia, lakini kadhalika na Qur'an ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na hadithi zilizo wazi kabisa zinazopambanua Qur'an ya Mwenyezi Mungu. Na msafara ni mkubwa, msafara ni mrefu, msafara ambao hakika kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu leo tunaenda kudhihirisha ule ushindi ambao Mwenyezi Mungu ametuahidi kwamba dini yake itakuwa juu na dini za washirikina zitakuwa zenye kuwa chini inshallah.
Na kamera zetu
Umesikia? Asi
Ndio maana asubuhi Saidi ainipigia, kumbe kuna nani,
Ukonga gerezani hapa pana kanisa, kwa mbele kidogo pana kanisa, kuna njia moja kwa moja unainyosha.
kuna itifaki huko.
Muislamu
Unayo una nini nikakutumia nini?
msikitini anaweza akawasachi watu hakuna Muislamu na mashaka.
Nika location.
No parking, kwa parking
Naogopa hapa kwenye mchanga.
mchanga.
Hapo wala watu wasijaribu kuingia hapo, na nitaomba hata zile pikipiki zilizopo pale, wale tunaohusika na zile pikipiki pale, niwaombe sana tuziweke maeneo ya nyuma huku, kuna eneo zuri tu huku pale, tutapatumia kwa matumizi mengine mazuri. Kama pikipiki yako iko pale, basi nikuombe uisogeze, maana